Saratani wamelalamikia gharama za juu za matibabu wakitaka vipimo kujumuishwa katika mpango wa bima ya afya ya jamii SHA. Kupitia muungano wao wa Keep Hope Alive, wagonjwa hao wamedai kutumia fedha nyingi kugharamia vipimo vya matibabu ya ugonjwa wa saratani. Wakizungumza katika mkutano wa kila mwaka wa muungano huo unaojumuisha wagonjwa 35 wanaoendelea na matibabu, wameitaka serikali kujumuisha huduma zote za saratani katika bima ya SHA. Aidha, wameiomba serikali kuajiri madaktari wa kutosha na kuanzisha vituo vya kutoa huduma mashinani ili kupunguza mahangaiko ya wagonjwa wa saratani.
Tuliambiwa kwamba tuko na
Daktari mwenye alikuwa ananifanyia chemo amesema nitaenda kwa vipimo vingine ndio waone kwamba hiyo ugonjwa imefikia wapi, imeenda mahali pengine, imehama, imeenda mahali pengine, ama bado iko tu hapo, imeisha ama bado iko hapo, inaweza hata hilo titi laweza kukatwa. Sasa hizo vipimo amesema ziko so expensive kwa sababu vile alikuwa na estimate, alikuwa anasema zinaweza kuwa roughly 78,000, na hiyo 78,000 sioni mbele wala nyuma mahali zaweza tokea.
Na unapata kuna watu ambao wengine wanafanya, kuna chemo wengine wanafanya ya 204,000 per every 3 weeks. Sasa kama mtu ako na hiyo chemo ya 200,000, unaona SHA imelipa 104, ako na 100,000 ya kuraise every 3 weeks. Hata mimi na wewe kusema kweli hatuwezi tukapata hiyo pesa, lakini ile SHA ingekuwa imeongezewa alafu ikafika 1.2 1.5 per person, unaona zile treatment zao pia zinaweza kuwa afueni.
Madaktari waongezewe walio na ufahamu, maana tunaona wale wachache tuko nao wanajitoa na kuwa exhaust, maana inafika kiwango cha kutembelea hata wagonjwa manyumbani, unapata muda wao ni mchache. Kwa hivyo tuongezewe.
Unaona, kama tukisema mfano, kuna watu wengine wanatoka mbali kama Kinango, Shimba Hills, na kufikia matibabu inakuwa ngumu kwa sababu ya za hapa na pale, umaskini pia unachangia. Kwa hiyo sisi kama shirika huwa tunajaribu tuwafikie ili tuweze kuwasaidia kupata matibabu.